Kufuatilia ujumbe huu katika mtandao wa Facebook, nikisema ya kwamba tunaendelea na mafundisho kuhusu upendo na tunataka kujua upendo kamili ni nini na ni mambo gani ambayo yanahitajika katika upendo. Tumejifundisha tukapata kwamba upendo kamili huvumilia. Tukaondoka hapo tukajifundisha kwamba upendo kamili uko na wema. Upendo kamili uko na uzuri. Upendo kamili, siku ya leo tunataka kujifundisha kwamba hauna wivu. Unaposikia neno wivu, neno hili huletwa kwa sababu ya neema ya Mungu ambaye ameweka juu ya kila mtu. Unajua, wakati Mungu ameumba kila mtu, Mungu hajaumba watu wote watoshane. Kila mtu Mungu amemuumba kiupekee. Lakini shida ambayo tuko nayo, kuna watu ambao tunataka kufundisha Mungu kazi yake. Mungu ameumba mtu akamwekea neema fulani tofauti na mwingine. Wakati Mungu alianza kupea watu talanta, kuna mmoja alipewa moja, kuna mwingine akapewa mbili na mwingine akapewa tano. Aliyepewa moja alitukana Mungu, hakuifanyia kazi. Aliyepewa mbili alizalisha zikawa nne, watano akazalisha na zikawa 10. Na Mungu anasema ya kwamba alipea kila mtu kulingana na uwezo ambao Mungu mwenyewe amempatia, sio uwezo ule mtu ako nao. Shida ya wivu ni watu wanakosa kugundua kwamba Mungu amepatia kila mtu uwezo fulani katika maisha, na uwezo ule hauwezi ukalinganishwa na uwezo wa mwingine. Ukitaka kuishi katika hii dunia maisha ya kusumbukana, ni kuanza kutafuta vile utajilinganisha na watu, kuanza kuisha maisha ya kubishana. Utaishi katika hii maisha bila amani, utakuwa katika hii dunia utasumbukana, utakaa katika hii dunia ukilaumu watu siku zote za maisha yako hazitakuwa nzuri. Kwa sababu gani? Katika hii dunia lazima tufike mahali tuelewe, wakati Mungu ameumba kila mwanadamu, Mungu amemuumba kila mwanadamu akamwekea uwezo fulani. Unaposoma katika Wakorinto 12, Mungu anazungumza, anasema ya kwamba nimeita kila mtu nikampatia huduma fulani, na katika ile huduma kila mtu kuna vile atafanya ile huduma, muradi tu anafanya yote kwa utukufu wa Mungu. Jinsi yangu ya kuhubiri haiwezi linganishwa na mhubiri yoyote chini ya jua. Mungu kama amenipatia kipawa cha roho, kama mimi ni nabii, vile ninafanya kazi ya unabii haiwezi kulinganishwa na nabii yoyote chini ya jua. Lakini tatizo ambalo tuko nalo siku ya leo ni ya kwamba mtu amewacha kulingana na vile aliitwa, anabishana kuliko yule mwingine, na anakosa kujua kwamba Mungu ndiye aliita ule mtu, na kile kitu Mungu aliweka ndani ya ule mtu hakiwezi kulinganishwa. Wewe unafaa kutosheka na vile Mungu alikuumba na yale maneno aliyozungumza juu yako. Mungu hakukosea kupatia yule mtu talanta moja, hakukosea ya kupatia yule mwingine mbili, hakukosea kupatia yule mwingine tano. Yeye mwenyewe anasema aliwapatia kila mtu kulingana uwezo wa huyo Mungu juu ya wale watu. Mimi nakwambia ukweli, katika hii dunia, ukitaka kukaa katika hii dunia na amani, jitenge na kitu ambacho kinaitwa mabishano. Jitenge na kujilinganisha, kwa sababu Mungu hakukulinganisha na kitu chochote alipokuwa anakuumba. Neema, baraka, kila kitu ambacho Mungu ameweka kwa kila mmoja ni tofauti na mwingine, hakitawahi lingana. Hata ufanye nini, hakitawahi.
Hata wanafunzi wanaposoma na wapate mtihani alama ambazo zinatoshana, utapata ya kwamba katika somo fulani huyu mwingine alipata hivi na yule mwingine alipata hivi. Katika kujibu maswali kila mtu alijibu kivyake, kitofauti na mwingine. Lakini shida ambayo tuko nayo katika hii dunia, wanadamu unataka kuishi maisha ya kujilinganisha na mwingine, unataka kuishi maisha ya mabishano, na unakosa kugundua kwamba hata siku ya kuzaliwa hamkuzaliwa na mzazi mmoja. Na hata kama mlizaliwa na mzazi mmoja, maneno ambayo Mungu alizungumza juu ya kila mtu, hata kama mlikuwa mapacha, ni tofauti. Mimi nakwambia ukweli. So upendo kamili hauna wivu. Wivu unaletwa na kulinganishwa na mabishano na hali yoyote ya maisha ya kuona ya kwamba huyu mtu hafai kukua hivi, mimi ndiye ninafaa nikuwe hivi. Utakaa katika hii dunia ukiteseka. Utakuwa na pesa, utakuwa na hekima ya hii dunia, utakuwa na hata na mali ya hii dunia, lakini mradi utakaa katika hii dunia ukijilinganisha, amani ondoa katika maisha yako. Mabishano ondoa amani katika maisha yako. Ndio maana Mungu anasema upendo kamili, upendo wa ukweli hauna wivu. Wivu inaletwa kwa sababu gani? Mtu anahofia, anaona ya kwamba yule mwingine hafai kumpita, yule mwingine hafai kukua vile alivyo. Sasa wewe unachukua nafasi ya Mungu na kuanza kupanga maisha ya wanadamu wenzako. Hey, utapata tabu, utapata shida kubwa, kwa sababu wewe haukuumba hawa wanadamu. Mipango za hawa wanadamu wewe hauko nazo. Sasa unapoanza kujifanya kwamba unajua hawa wanadamu kuliko aliyewaumba, basi itakuwa ni changamoto katika hii dunia. Utakaa katika hii dunia, lakini mambo ambayo utakuwa unapitia utaona kwamba umerogwa na wewe ndio umekuwa mchawi wa maisha yako. Kwa sababu gani? Umekosa kutambua ni kitu gani ambacho Mungu ameweka kwa maisha yako, ukashughulikie hicho. Umewachana na maisha yako, umeanza kushughulikia maisha ya watu wengine. Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo, na Mungu anasema ya kwamba kila mtu atosheke, kila mtu aridhike, kila mtu anastahili kufurahia yale ambayo Mungu ameweza kuweka katika maisha yake. Na kitu cha kwanza unafaa ujue ya kwamba hakuna wanadamu watakaoweza kutoshana. Hakuna wanadamu katika hii dunia ambao wataishi wakisema ya kwamba mimi nataka nikuwe kama yule. Hapana. Hey, wacha nikwambie ukweli ya kwamba hauwezi kuwa yule, kwa sababu Mungu alipokuumba alikuumba tu wewe ukue vile uko tu hivyo. Mungu hakukuumba akisema ya kwamba ufanane na mtu mwingine. Kila mtu ako kipekee. Kipekee inamaanisha kwamba hauwezi ukalinganishwa na mtu mwingine. Kuna kile kitu ambacho Mungu aliweka ndani ya maisha yako ambao ni tofauti kabisa na ndugu yako, tofauti kabisa na wazazi wako, tofauti kabisa na marafiki na majirani, watu mliosoma nao. Hebu angalia wale watu mliosoma nao. Kuna watu ambao walikushinda hata mtihani, lakini sasa kwa maisha umewapita. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo acha nikwambie ya kwamba ni vitu za Mungu, na zile vitu vile Mungu alipanga hakuna mwanadamu. Kuna watu ambao hata hawakuwahi kanyaga hata kwa shule, lakini saa hii wameajiri wale watu ambao wameenda kwa shule na wako na zile barua za kusema ya kwamba tumesoma. Kwa sababu gani? Upendo wa ukweli wa Mungu hauna wivu. Wivu huletwa na mabishano, magombano, chuki. Wivu huleta na hali ya kubishana ya kwamba hapa mahali huyu mtu nilimshinda katika shule, huyu mtu hafai kuwa mbele yangu. Hiyo ndio shida tuko nayo. Uliposhinda mtu kwa shule ulifikiri ya kwamba hata katika maisha hii dunia tena utamshinda. So unapopata ya kwamba ndio ulishinda yule mtu kwa shule, lakini kwa hii maisha yule mtu amekushinda, unaanza kubishana. Unasema hata mimi nilikuwa namfundisha. Unaanza kutembea ukisema ya kwamba tulisoma naye katika shule moja, huyo mtu alikuwa mjinga, alianguka mtihani. Lakini saa hii unaeleza watu hivyo, lakini saa hii yule mtu ako mbele yako. Kwa sababu gani?
Ni neema ya Mungu juu ya ule mtu. Mungu ndiye alipendezwa ya kwamba ndio ule mtu katika masomo ya dunia ulimshinda, lakini katika ulimwengu wa roho unapata ya kwamba ule mtu amekushinda. Katika maisha ya kawaida tena unapata ule mtu amekushinda. Utaanza kusema ya kwamba amejiunga na vyama vya kuabudu shetani ambavyo vinajulikana, Freemason, Illuminati na vingine ambavyo hata havijatajwa lakini vinajulikana. Utaanza kusema kwamba huyu mtu anafandiwa na shetani. Kwa sababu gani? Hayo ndio mawazo yako. Ulifikiri ya kwamba kutangulia ndio kufika. Mungu mwenyewe anasema ya kwamba waliokuwa wa kwanza watakuwa wa mwisho, wa mwisho watakuwa wa kwanza. Maisha ya Mungu kuielewa, mpendwa, ni wewe tu kukaa katika njia za Mungu. Ni ngumu. Kama hujakubali Mungu akuongoze, kila kitu itakuwa ngumu kwako kuelewa. Utalaumu wachawi, utalaumu watu. Kila siku itakuwa katika kinywa chako ni kulaumu watu, kutukana watu, ani kulaani watu, ukisema ya kwamba hao ndio wamekufanya ukose kufika hapo mahali ambapo unastahili kuwa. So nataka nirudi katika upendo hauna wivu, upande wa wokovu. Unaona kuna shida nyingine katika wokovu ambayo imesumbua watu. Unahubiria mtu, yani unafundisha mtu Mungu, wewe ndio umekuwa mwalimu wake. Ule mtu anakuja anajua Mungu, ule mtu anakuja anakuwa na neema kubwa kukuliko wewe mwenye ulimfundisha. Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo. Unapata ya kwamba wewe ndio mwalimu wa huyo mtu, lakini unapata kuna vitu ule mtu ako mbele yako katika maisha. Mtu amekuja leo ameokoka, unapata kwamba katika maisha ya mali ule mtu anakuwa na mali kukuliko wewe ambao ulikuwa mwalimu wake. Unaanza kusema ya kwamba ule mtu, hizo sio baraka za Mungu, mtu yule ameweza kujiunga na shetani. Kwa sababu dunia hii akili ya wanadamu kubwa imetekwa nyara na shetani. Akili ya wanadamu kubwa haioni Mungu, inaona shetani. Watu wamejazwa na shetani, hawajajazwa na Mungu. Mtu anaposhindwa ni shetani, mtu anapofaulu ni shetani. Akili ya wanadamu kubwa, sehemu kubwa ya akili ya wanadamu wengi hawajaiona Mungu. Mungu wanampata katika sehemu ndogo sana katika maisha yao. Kile ambacho wanaona ni shetani, ni shetani, ni shetani. So unapata kwamba kuna mtu umefundisha mambo ya Mungu, amekuja yule mtu katika mambo ya roho, unapata kwamba Mungu aliweka ufunuo katika maisha ya huyu mtu, ufunuo mkubwa kuliko ufunuo aliyoweka juu yako. Badala ya kukubaliana na huyu mwinjilisti, badala ya kukubaliana na huyu mchungaji, badala ya kukubaliana na huyu askofu, badala ya kukubaliana na huyu nabii, unaanza kumchukia. Kwa sababu gani? Ulikuwa mwalimu wake, lakini neema yenye Mungu aliweka juu ya maisha huyu mtu iko juu ya neema yako, iko juu. So badala ukubali na useme ya kwamba Mungu, niko mahali hapa, nitumie pia mimi kulingana na vile uliweka neema yako juu ya maisha yangu, kulingana na kile kibali chenye uliweka ndani ya maisha yangu. Sasa wewe unaanza kubishana na huyu mtu, unaanza kuona kwamba huyu mtu ndiye anafanya ukose kufika pale mahali ambapo unastahili kufika. Ndio maana unapata kwamba kuna mtu amekuja katika kanisa, alikuwa na shida hata ya kupata mtoto, watu wakaomba, huyu mtu akapata mtoto. Huyu mtu anapo ondolewa na Mungu katika ile hekalu, anapopeleka katika hekalu lingine, watu wanaanza kulaani huyu mtu, ulikuja hapa bila mtoto, ulikuja hapa hukuwa na kazi, tumekuombea, umepata kazi, umepata mtoto, hata umenunua nyumba, umenunua gari, sasa unaondoka katikati yetu, kwa sababu hao watu wamechukua nafasi ya Mungu. Unajua, mtu anapoanza kuambia kwamba alikuombea ukapata mtoto, inamaanisha kwamba huyu mtu ndiye alikupatia huyo mtoto na huyu mtu amechukua sehemu ya Mungu. Hiyo ndio shida tuko nayo. Wapendwa, tunafaa tuelewe hivi. Unaweza kufundisha watu, na unapofundisha watu jua ya kwamba wale watu Mungu ameweka neema fulani katika maisha yao hata kubwa kuliko yako. Sai wewe ni mwalimu, lakini hapo mbele wale watu watakuwa zaidi ya wewe. Ndio naona mwalimu hata anafundisha mtu, hata katika hii maisha ya dunia unapata mwalimu anafundisha mtu na ule mtu anakuja anakuwa rubani. Mshahara wa rubani na mshahara wa mwalimu hauwezi linganisha. Yule mtu aliyefundishwa ambaye ni mwalimu huyu ambaye bado katika shule anakuja anakuwa mkurugenzi. Yule mtu anakuwa engineer. Yule mtu anapata mshahara Hata mara zaidi ya 50 ya mwalimu aliyemfundisha. Unaona? Lakini mwalimu hawezi kuanza kupingana. Mwalimu anatosheka na mshahara wake mahali yupo, anafurahia. Lakini hata yule pia ambaye amefundishwa na akawa rubani ambaye ako na mshahara kuliko mwalimu, hafai kuchekelea mwalimu. Ni neema. Mungu ndiye alisema ya kwamba huyu mtu atakawa rubani, huyu mtu atakuwa hivi na hivi na hivi. So yule ambaye amekuwa na neema kubwa hachekelei aliye na hii neema ambayo katika maisha ya kibinadamu na macho tunaona kwamba ni ndogo. Na mwenye neema ndogo haonei wivu mwenye neema kubwa. Haiko hivyo. Ni kila mtu anafaa kutosheka, kila mtu kufurahia, kwa sababu haya yote anayatenda ni Mungu. Unaona vile ndugu za kina Yusufu, Mungu aliweka neema kubwa ya Yusufu kuota ndoto na mambo ya kinabii kutimia katika maisha ya Yusufu. Ndugu zake hawakufurahia. Ndugu zake walitafuta vile wanafaa kumuua, wakatafuta jinsi ya kumuuza, kwa sababu hawakuelewa ya kwamba kila mtu kuna kitu Mungu ameweka ndani ya maisha yake. Utafundisha watu kazi, lakini wale watu watakuja, watajua kazi na watafanya hata kazi kubwa kukuliko zenye wewe umefanya. Kama hautakuwa mtu wa kuelewa, utaanza kupingana watu. Kwa sababu gani? Roho ya wivu. Upendo katika maisha yetu hauna wivu. Utafundisha mtu kazi, atakuja atapata kazi hata kukuliko wewe mwenye ulimfundisha. Hiyo ni neema ya Mungu. Muradi amepata kulingana na njia za Mungu, haina shida. Kama ameipata njia ya mkato, hiyo ni tofauti. Lakini kama ni Mungu alikusudia, usianze kusema ya kwamba sasa kuna watu wanasema mimi ndiye nilikuwa mwalimu huyu, mimi ndiye nilifundisha kazi, hata biashara mimi ndiye nilimuonesha biashara gani nafaa afungue, lakini huyo mtu sasa ako na biashara kubwa kukuliko. Sasa badala ukubaliane naye na ufurahie, sasa wewe unatembea tu kila siku ukisema mimi ndiye nilimuonyesha hiyo biashara, mimi nilifundisha hiyo kazi. Sasa katika kinywa chako wewe kazi yako ni kuendelea kuongea kila siku ukiambia watu kama angekuwa wewe huyo mtu angefika hapa. Sasa wewe ni Mungu? Swali ni wewe ni Mungu? Yule mtu ilikuwa afike tu pale mahali kwa sababu anayefikisha watu hapo ni Mungu. Hiyo ndio shida tumekuwa nayo hata katika hii neno la kuhubiri. Mtu amekuja ameokoka, Mungu anamwekea neema, unapata kwamba baada ya muda fulani ule mtu Mungu anamfungulia hata kanisa akuwe mchungaji, alee watu pale. Wale ambao tulikuwa katika injili mara ya kwanza, hata kanisa lenyewe hatujawahi pata. Tunaanza kusema kwamba hapana, haviendangi hivyo. Mtu amekuja nyuma, Mungu ameshambariki kwa sababu hiyo ni kazi ambayo Mungu aliweka ndani yake, mwito ya kuwa mchungaji. Na Mungu akasema ya kwamba atamfungulia hata kanisa, atachunga watu. Sisi ambao tulianza wa kwanza, tumehubiri, tumeenda katika mataifa, tumetembea kila kona, tumeitwa katika mikutano, watu wametuheshimu kama wachungaji, lakini kanisa hatuna. Tunaanza kupingana huyu ambaye amepewa huduma. Ona mahali shida imetokea. Badala ya kufurahia na kusema ya kwamba hata hiyo ni kazi ya Mungu na inasonga mbele, tukubaliane, tukuje pamoja, injili ikaendelee kuhubiriwa. Tunaanza kuonea huyu nabii ambaye Mungu amemtuma kutabiri mambo ya taifa. Mungu amemtumia huyu nabii kutabiri mambo ya wafalme, mambo ya watawala wa hii dunia, kutabiri mambo makubwa ambayo yatatendeka katika hii dunia. Badala ya kukubali huyo nabii na kumfurahia, tunaanza kumpiga vita kwa sababu kuna neema kubwa ambayo Mungu ameweka juu yake kuliko yetu. Ndio naona yule aliyepewa talanta moja alienda akaizika. Wakati Mungu alikuja, kila mtu atoe hesabu ya kile kitu alimpea. Wa talanta moja akatukana Mungu, naambia Mungu, wewe unavuna mahali ambapo haujapanda, wewe ni mkatili. Akatukana Mungu. Waliyepewa mbili akatoa nne, akasema huyu aongezewe zingine zikuwe 8. Aliyepewa 5 akapatikana kuna 10, kaambiwa huyu naye aongezewe kwa sababu ametenda jambo jema. Wewe unaona? Lakini wa kwanza alitukana Mungu. Ndio maana katika hii dunia kuna watu ambao mumepewa uwezo fulani. Hiyo uwezo ambao umepewa na Mungu, anajua kwamba hiyo ndiyo neema, huo ndio uwezo aliyoweza kuweka juu yenu. Hiyo ndio kibali aliyoweza kuweka juu yenu. Ndio utapata kwamba hata katika sisi ambao ni wahubiri, kuna wale ambao tutahubiri katika vijiji, kuna Kuna wale ambao tutahubiri katika miji, kuna wale ambao tutaenda katika mataifa, tutahubiria wafalme, tutahubiria watawala wa hii dunia. Sio wote watakaohubiria watawala. Lakini kama hujaelewa, utaanza kubishana na wale ambao wanahubiria watawala, wale ambao wanahubiria rais, wale ambao wanahubiria wafalme na malikia, wale ambao wanahubiria wakuu wa hii dunia, wale ambao wanaheshimika. Utaanza kusema ya kwamba wale watu wamepotea, utaanza kusema ya kwamba wale watu wamehongwa, utaanza kusema ya kwamba wale watu wamejiunga na hata na shetani. Kwa sababu gani? Haujaelewa mambo ya Mungu. Upendo wa Mungu hauna wivu. Wapendwa, unapoona Mungu ameweka kitu fulani katika maisha mwenzako, furahia. Nakwambia ukweli, hii ni shida ambayo tuko nayo katika maisha, wivu. Kila kona mahali tunaenda wivu umejaa, kwa sababu hautaki kuona mwenzako amepewa zaidi yako. Kama ulipewa 7, mwenzako akapewa 10, mwingine 12, hautaki kufurahia. Unasema ya kwamba mwenye amepewa 10 ni wewe, kwa sababu wewe ulipewa 5. Unapofika kwa 10, tena unapata mwingine amepewa 15, tena unasema hapana, huyu hakufaa apewe 15, ni mimi. Tena unataka kufika kwa 15. Kwa sababu gani? Mabishano. Kwa sababu gani? Wivu. Kwa sababu gani? Haujatambua ya kwamba Mungu alipomuumba kila mtu, kuna maneno aliyoweka ndani ya ule mtu, kuna uwezo aliyoweka ndani ya ule mtu tofauti na uwezo wako, kuna kibali alichoweka ndani ya ule mtu tofauti na kibali chako, kuna neema, kuna baraka. Kila kitu kwa kila mwanadamu ni tofauti. Ndio naona wanadamu hawafanani. Kama hatufanani, kwa nini unataka tutoshane katika maisha? Kwa nini unataka tutoshane katika elimu? Utapata hata katika boma hakuna mtu aliwahi soma akaingia katika chuo kikuu, lakini baadaye unapata kwamba kuna watu katika hiyo familia, wajukuu, vitukuu watakuja, watafika mahali ambapo mababu hawakufika, baba zetu hawakufika, sisi wenyewe hatukufika. Hiyo ndio maisha, lazima tuelewe. Lakini utaanza kubishana na familia ukisema kwamba katika hii familia maybe ulizoea kwamba nyinyi ndio mlikuwa mkifika mahali fulani katika maisha. Sasa unaona kwamba kuna wengine wametoka nyuma na wameenda zaidi ya nyinyi ambao kijiji ilikuwa inawatambua. Watu walikuwa wanajua nyinyi ndio mnafaa mkuwe hapo, lakini saa hii sio hivyo, wengine wamejitokeza. Badala ufurahie, unaanza kupingana watu. Lazima tufike mahali tujue ya kwamba kila kitu ambacho Mungu alinena katika maisha ya kila mtu tunafaa kufurahia. Hata kama watu watatoka nyuma, wenye tumefundisha watupite katika maisha ya roho, watupite katika maisha ya mwili, hatufai kuwa tunabishana nao. Tunafaa kufurahia kwa sababu kila mtu, kama Mungu alikusudia hivi, wewe ni nani upinge? Kama Mungu alikusudia ya kwamba mdogo wako ndiye atakuwa rais, na huyo mtu hekima ya dunia hajakuwa nayo kama wewe. Wewe umesoma, uko na vyeti vyote, lakini Mungu anakusudia kwamba mdogo wako ndiye atakuja kuwa rais, mdogo wako ndiye atakuja kukua na kampuni, mdogo wako ndiye atakuja hata kukuajiri wewe ambaye ni mkubwa wake. Unaanza kubishana na Mungu. Sasa huyo mdogo anapokuajiri, unaanza kuiba vitu zake, unaanza kumuonea wivu, unaanza kutembea kwa watu ukimsengenya. Kwa sababu gani? Umekosa kuelewa mapenzi ya Mungu, mipango za Mungu katika maisha ya kila mwanadamu. Lakini upendo kamili hauna wivu. Mtu atakuja katika kikundi chenyu cha uimbaji katika kanisa, mtamkaribisha, lakini unapata kwamba neema huyu mtu itakuwa kubwa kuliko ya wale ambao wamekuwa wakiimba hapo. Badala ya kufurahia Mungu ameleta mtu ili neno lake likaendelee kuhubiriwa, mtaanza kupiga huyo mtu vita, anajipendekeza. Kama ni mtu wa vyombo, mtaanza kumpiga vita. Kama ni mhubiri, mtaanza kumpiga vita, kwa sababu hamjaelewa mipango za Mungu katika maisha ya yule mtu. Tunafaa tukue watu wa kufurahia maisha ya wengine. Hiyo ndio shida ambayo tumekuwa nayo. Kila mtu anajitakia na kila mtu anataka akuwe juu, kila mtu anataka akuwe yeye ndiye anaonekana. Shida ambayo tuko nayo katika maisha, hakuna yule ambaye anatakia mwingine. Kama wako ni wachache.
Ukipata mtu ambaye anafurahia mafanikio yako, ukipata mtu ambaye anafurahia Mungu anapokupeleka viwango hadi viwango, unapopata mtu anafurahia amepewa neema ya 6, wewe umepewa neema ya 20 na anafurahia, jua huyo mtu amefundishwa na Mungu, huyo mtu ameelewa mipangilio za Mungu. Yule mtu amekubali kuvunjika, kubondeka kwa mafundisho, akapate kuelewa ni kitu gani ambacho Mungu anataka katika maisha. Lakini watu wengi tumeshindwa na kuelewa mambo ya maisha, kwa sababu tuliambiwa kwamba wale ambao tulifundisha hawafai kuja watupite. Lakini nimekuambia, hebu angalia sasa walimu. Mwalimu ndiye alifundisha hata huyu rais, lakini saa hii rais ndiye analipa mwalimu mshahara. Unaona tofauti? Kila mtu vile Mungu amemwekea maisha yake, kubaliana nayo. Usiwahi ishi katika hii dunia ukijilinganisha. Usiwahi ishi katika hii dunia ukibishana. Usiwahi ishi katika hii dunia na wivu na chuki, kwa sababu kuna watu ambao umewashinda katika mambo ya shule, lakini katika maisha sahi wako mbele yako. Kuna watu ambao wamekuja nyuma, mlikuwa nao katika kazi moja, lakini mtu amekuja nyuma amepewa position fulani katika kazi ambayo wewe umekaa hapo miaka mingi haujapata. Unaanza kusema watu wametoka nyuma, wametumia madawa, wamejipendekeza. Kwa sababu gani? Haujaelewa mipango za Mungu. Mimi nimekuja nikagundua katika maisha, kila mtu kuna vile Mungu alimpanga, na vile Mungu alipanga huyu mtu inabaki kuwa hivyo. Mambo ya kubishana nilikuwa nafanya hivyo kabla sijajua ufunuo wa Mungu. Lakini wakati nimeshajua ufunuo wa Mungu, nimetosheka na vile Mungu amenifanya hivi. Ninafurahia. Nimekaa maisha ya amani. Ninakaa maisha ya kutosheka. Kwa sababu gani? Nimeshagundua mipango za Mungu ambazo aliweka ndani ya maisha yangu, na nimejua hakuna mwanadamu yeyote ambaye anaweza pingana na hizo mipango. Nimeshaelewa hiyo. So ukikuja kuniambia mambo ya shetani na mambo ya waganga na wachawi, hiyo sehemu haiwezi kunitisha. Hapana. Mimi nimeshagundua ya kwamba kama kuna kitu ambacho Mungu alipanga kwa maisha yangu kitatimia hivyo. Kama kuna kitu Mungu alisema katika yule ndugu, katika yule dada, katika mambo ya roho, nimekubali. Mtu atakapotoka nyuma anipite mimi kulingana na dunia, aende mbele yangu hata mara 100, na ni kwa injili, hata kwa maisha. Mradi mimi ninakula, mradi mimi ninavaa. Hiyo ni kitu ambayo unafaa kujua. Mungu anasema hii maisha ni mtu kukula, ni mtu kuvaa. Kama unakula, unavaa, uko na mahali pa kulala, nini inakusumbua? Nani aliyekuambia kwamba sisi wote lazima tukae katika nyumba za kifahari? Nani aliyekuambia sisi wote lazima tukue na kazi ya mishahara mikubwa mikubwa? Aliyekuambia ni nani? Mradi unakula na chakula ambacho unakula ni kizuri, kimeiva, unasumbukana ya nini? Nani aliyekuambia lazima ukule chakula inayotoka KFC ndio uonekane ya kwamba wewe pia katika hii dunia uko na heshima? Utabishana na vitu ambavyo vitakupeleka jehanamu. Utabishana na vitu ambavyo vitakuangusha, kwa sababu utaenda hata kuuza shamba, uende ujenge nyumba uheshimike, watu wa kuheshimu, nyumba iko hapo, na umeuza shamba ambayo ingekusaidia kuleta vitu katika maisha yako zaidi ya hiyo nyumba ambayo unakaa. Kwa sababu gani? Umeona fulani amejenga kubwa, umeona fulani amepata kazi kubwa na anaendelea, amefungua biashara kubwa, lakini haujajua Mungu alipanga aje. Lazima katika hata hii kazi ya huduma ya Mungu, lazima tujue, tuheshimu kila huduma ambayo Mungu ameweka katika maisha yetu. Heshimu Mungu. Kama amekuita wewe kuwa mwinjilisti wa kuhubiri kwa soko, heshimu yule ambaye anapanda ndege akienda kuhubiri katika nchi nyingine. Usimuone ya kwamba yule mtu amejiunga na shetani, hapana. Na hata wa ndege pia, heshimu huyu ambaye anahubiri kwa gari, ambaye anakuja kwa mlango kwa mlango ya kila mtu akibisha, akikuhubiria. Heshimu huyu. Nataka nikufundishe kuridhika. Na tunaridhika kwa sababu gani? Tunamridhika kwa kumjua Mungu. Mungu ndiye anafanya turidhike. Mungu anasema utaua. Kuridhika, uungu ni kitu cha maana sana.
Kuridhika na vile Mungu alikuweka katika maisha, kuridhika na mipango za Mungu katika maisha yako, zitakusaidia, utashinda wivu. Hautasema ya kwamba huyu nabii, huyu mchungaji tumemwombea tu juzi, huyu mtu ameokoka leo, saa yako na kanisa, huyu mtu ameokoka leo anahubiria watu wakubwa, huyu mtu ameokoka leo, saa hii angalia amekuja, lakini watu wanampenda zaidi hata kuliko sisi. Mpendwa, acha nikwambie kitu moja. Hakuna mtu ambaye anapendwa zaidi kuliko wewe. Sisi wote tunapendwa na Mungu, ni kulingana tu na vile Mungu mwenyewe aliweka katika maisha. Mungu kama aliweka hivyo. That's why nimeuliza swali moja. Sisi wote kwa nini hatuwezi kuwa maaskari? Hata katika vitengo vya usalama kuna askari, kuna mwanajeshi. Na katika wanajeshi hata kuna wengine wanaitwa katika vitengo vya wanajeshi, kuna kila mtu amepewa sehemu yake. Katika vitengo vya usalama, katika maisha, sisi wote hatujakuwa walimu, hatujakuwa makontrakta, sisi wote hatujakuwa wafanyabiashara. No. Kila mtu kuna vile Mungu amempangia. Na kulingana na vile Mungu amekupangia, furahia mipango za mwingine. Unapokosa kufurahia mipango za mwingine katika maisha, itakuwa shida kwako katika hii dunia. Utakaa katika hii dunia ukilia, utakaa katika hii dunia ukiteseka, na hata uko na vitu ambavyo watu wanaona kwamba haufai kuteseka. Kwa sababu gani? Haujafurahia mafanikio, haujafurahia mipango za Mungu katika maisha ya mwingine. Hiyo ndio kitu ambayo nimejifundisha. Nitafurahia mipango za Mungu katika kila maisha ya kila mwanadamu, ili nikae maisha ya amani. Sitakaa maisha ya kubishana nikisema ya kwamba hawa ni watu ambao tulikuwa nao, hawa ni watu ambao nimefundisha, hawa ni watu ambao walikuja, vitu ambao wako nao wamepata kutoka kwangu. Sitakuwa na hiyo tabia, kwa sababu nimeelewa ya kwamba yeyote ambaye Mungu alipanga katika maisha ya mtu, hakuna anayeweza. Hata wanadamu wanapokutoroka, wanadamu wanapokuacha, wanadamu wanaposema ya kwamba haitawezekana, kwa Mungu yote inawezekana. So ninasema ya kwamba wale ambao mumeokoka, tuache wivu, tufurahie wale ambao wanakuja kujiunga na sisi katika wokovu, wanapokuja na ile neema, ile uwezo ambao Mungu ameweka katika maisha yao, tufurahie, tushikane mkono, tuhakikishe kwamba neno la Mungu linaendelea kuhubiriwa. Wale ambao mnafuatilia ujumbe huu katika Facebook, hiyo ndio channel Believe Obey, Facebook, YouTube Believe and Obey the Only True God, na TikTok Believe and Obey Jesus Only. Tunaendelea na Injili kuhubiri ili watu wakapate kubadilika, watu wakawe wema. Tunafanya hii kazi kwa sababu ya neno moja tu, watu wakawe wema, watu wakatende mambo yaliyo ya haki, mambo matakatifu, ili mambo ambayo yameleta shida katika ulimwengu yakapate kushindwa kwa utukufu wa Mungu. Ule ambaye amesikia ule ujumbe, Mungu akaendelee kukubariki katika sehemu zote za maisha, na ukawe na wakati mwema kwa utukufu wa Mungu, na Mungu akakutenda mema kwa ajili ya hayo ambayo umeyapata. Najua Mkombozi wangu anaishi, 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 mimi najua, najua